Mambo sio mambo.
Sio mambo bibi, nilishasema kidogo chako mimi na kiswa. Shoga zanguni, sonda ndio huyo alikuwa anaambia mvujaji ndoa za watu wasiokuwa na haya sijua vibaya. Sonda mwenyewe ndio wewe.
Wewe mimi msema ukweli.
Wewe kwanza kabla sijaongea kaa chini nitakuchana topa sasa hivi mbea mkubwa. Hey, una haya. Kabla sija wewe nitakuchana vyote sasa
Wewe huwezi kuniamrisha kama polisi wewe.
Wewe mbea mkubwa wewe, na ninakwambia unapoendelea na huo umbea atakukuta mambo.
hivi. Sasa hivi. Hey, hujanijua vizuri.
Utavishwa vijola mwaka huu. Mwanaume kwanza msukuma gani mbea kama huyu jamani?
Tulia. We kaka. We kaka gani usiokuwa na haya? Wenzako wanaume wenzao wanaenda kufanya kazi huko, we kazi yako kuchunguza nyumba za watu na kuanza kuongea uongo. Na safari hii wewe yatakukuta mambo. Mwanamume mzima mbea usiokuwa na haya wewe, mwana Isaya mtoka pabaya. Lo!
Mimi ni msema ukweli.
Wewe usemaji ukweli gani wewe?
Kwa ukweli gani unaosema uongo?
Wewe mwana Isaya usiokuwa na haya wewe, eh?
Ukweli gani unaosema ukweli?
Mwana Isaya wewe usiokuwa na haya.
Wasema ukweli unajua. Unajua sema ukweli.
Yatakukuta mambo mwaka huu.
Bana ukalime uko Mwanza.
Sema ukweli. Sema mnanitaka, sema.
Akutake wewe una wewe sogea sogea kwanza hapa.
Nyinyi hapa. Niache. Niache.
Akutake nani mbea mtu mzima wewe usiokuwa na haya?
Nyinyi hapa.
Mwanaume usiokuwa na haya wewe, mwana mjarana mtoka pabaya.
Mweusi utaishia hivyo hivyo.
Wewe unanitaka, wewe unanitaka, na wewe unanitaka.
Wewe utaishia kutaka unaangalia nani akutaka.
Nakwambia mwaka huu yatakukuta mambo.
Wewe unanitaka. Wewe
Kwa hivi unaponuka jasho.
mnanitaka mseme. Sasa simniambie basi. Kama unanitaka nasema. Kama unanitaka nasema. Na wewe kama unanitaka. Sasa nakwambia. Ebo hayo. Mji mwae mwae hapa sasa.
Niambie kwanza, mimi natoka Eastern. Kwanza kuna saizi yangu Ngosha.
Zote zinakufiti hizo. Zinatanuka.
Maana wewe naye wewe. Kutanuka sio issue, inaweza ikatanuka na isiniingie. Kwani unanionaje?
Ah, mwili haujalishi wana kwa sababu hii inapanuka hii.
Na kweli inapanuka kwa jinsi nilivyoiona. Kweli nguo nimeipenda.
Kweli hiyo nguo nzuri dada.
Umeona alafu inatanuka.
Nguo ya ukweli hiyo. Ndio utoe hela sasa.
Ndio shilingi ngapi?
4,000 tu mama.
Ngosha 4,000 parefu bwana.
Ah, basi toa 3,000.
3,000 eh? Hemshika kwanza hizi kabla hujakuletea hiyo hela. Ehe, kwanza nasikia umesutwa.
Wewe nani aliyekwambia?
Mjini hapa mtu anakunyima kula tu akunyimi neno.
Sasa cha ajabu nini?
Yaani unacheka mwenyewe unafurahi. Cha ajabu huoni mwanaume kusutwa.
Sasa unajua umbea hauna mwanamke wala mwanamume. Na mimi siogopi kusutwa. Kabisa.
Jamani, maneno yake unamuelewa?
Yaani mimi simuelewi.
Nakwambia ukweli. Wewe mtoto mdogo bado hujajua maisha wewe.
Ndugu wangu mambo meusi. Wewe tulia.
Yatakuwa meupe tu. Unajua msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi siache umbea mwanzo mwisho. Watachonga sana.
Ngosha mjini utavishwa dera, shauri yako.
Sasa mjini ndio nini? Wewe nipe hela yangu niondoke wangu.
Haya bwana. Empeleka hii ndani mpe lake. Sutwa kazi rahisi.
Acha wana. Kwa sababu najua nini binadamu. Napenda kuongopa ongopa tu kuongopa. Mimi naongea ukweli. Sasa kitu nimekiona. Kwa nini nisiseme?
Shauri zako mjini hapa utasutwa.
Kabisa yani.
Sio tunakuja kusuta na vigoma.
Kusutwa ni jambo la kawaida. Hilo mikono mimi tena wakinipigia nacheza.
Wewe.
Migoma nafikiri mimi ndio ila kuongea. Wapeja sana walakini nikwambie kwamba kusutwa ni sunna.
Hey, kama kusutwa suna nakutailiwa.
Na mie siachi umbea mwanzo mwisho.
Ah, endelea kwamba ipo siku hakufuata huko na cha Uruguay.
Huko au huko ndani ya utobi sasa. Lakini Bugo, unachonishangazaga mimi, yale mashuka ambayo ya kutandikia yale ufui, unafua nguo za kwako tu basi. Sasa yale unamwachia nani?
Sonda unashindwa kufua shuka zile mpaka nifue mimi.
Lakini Bugo, nani anayefuaga kila siku? Si mimi hapa.
Kwani ukifua kuna tatizo gani? Wewe mwenyewe unalalia vile.
Sasa mimi unanifanya mkeo. Uchukue siku moja moja ufue.
Alafu Sonda, nisikilize mshikaji. Umeelewa? Washikaji wanalalamika tabia zako za kufuatilia maisha yao. Fanya mambo yako.
Kwani wamekwambia nini?
Nisikilize nikwambie. Wewe hapa mjini fanya biashara zako zilizokuleta, kila mtu ana biashara zake. Usipende kufuatilia maisha ya watu.
Sasa mimi nilichokifanya kibaya kipi?
Watu wanakulalamikia wewe, watu wanakulaumu wewe. Kila mtu yani mtani ukipita tu wewe. Hakuna mtu mwingine, ushaelewa? Sasa sio maisha.
Mimi ni msema ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Kuongea ukweli hujakataliwa. Lakini ukweli sio kwa watu. Sawa? Zungumza ukweli katika maisha yako, usizungumze ukweli katika maisha ya mtu mwingine. Umeelewa?
Sasa maisha yangu nitayazungumzaje sasa mimi? Mimi kama hivi najituma nafanya kazi.
Sasa watu hawapendi mambo yao.
Sasa kwa taarifa yako simuogopi mtu yoyote. Mimi namuogopa Mungu peke yake.
Sasa wewe Mungu unamuogopa atishi sasa kama binadamu wanavyotishi.
Unasemaje?
Mungu atishi.
Ha?
Kama unafanya mema utayakuta mema. Lakini kwa unayofanya binadamu anakulipa hapa hapa.
Kweli Bugo. Bugo, kichwa chako boxi.
Sawa.
Acha nipige mswaki unanitia nuksi basi.
Nakutia nuksi eh?
Hey.
Sasa ndo nakwambia binadamu wabaya kuliko unamuogopa wewe sasa. Bwege. Mimi nakwambia ukweli afu wanazingua. Mimi napata lawama kwa masela. Kila mtu analaumu mimi.
Endelea kuongea tu, endelea kuongea tu.
Sio masela, mitaani kote wanakudiscuss wewe mshikaji wangu.
Sasa si maarufu.
Una umaarufu gani fala wewe?
Sasa mtu anakuongelea sana kuogopa kama haupo. Wewe Bugo wewe.
Hawana shida kuongea na wewe, ndio maana wananiambia mimi.
Sasa watakuambukiza kuvuta bangi wale.
Lakini mimi nakwambia
Wewe endelea kuwafuata fuata tu wewe.
hapa kwenyewe wanashindwa kunitimbia tu kwa sababu yani wananiheshimu mimi. Hawashindwi kuja kukufuata kuzingua. Umeelewa? Alafu mwanangu
Sasa okay, basi sawa. Ukishamaliza hapo sasa leo upike chai leo.
unachokiwaza.
Wewe upike chai.
Ndio na mambo yako. Mimi nakwambia kweli. Haya sio maisha mwanana.
Tuambie kitu Salome. Mimi mambo ya dharau dharau sipendi mpenzi wangu unajua eh. Afu anataka kunichukulia mimi namna gani wakati mimi ngoma nago, unajua mimi muuni afu mimi kushana na watoto wadogo siwezi unajua. Kopi zako za wanzo unaletea mimi sizipendi kukaa na share na watoto wadogo na nini hizi dharau hizi.
No baby, wewe si unajua mimi nakupenda.
Na hakika unachokisema nipe mate basi ili niamini muuni.
Unajua? Yeah. Baby, subiri kwanza, subiri dakika mbili.
Ah, ushaanza mambo yako hizo pigo za dharau.
No, na kitu cha muhimu nakuja.
Tulia. Kicha muhimu kipi?
Dakika.
Mimi najua watu wa kike yani wakishakuwa namna gani watajifanya hapa, anaenda kuvaa vitu vyake, ajifanya kwamba eti oh leo kuku kachinjwa kwa mdomo, sijui nini, simba inacheza, sijui nini yani si mimi nakula hivyo hivyo. Mimi sina habari mimi muuni. Aje hapa na mdudu wake kauweka huko wapi sijui ajifanya kwamba eti yuko kwenye siku zake mimi sijui. Mimi nakula hivyo hivyo. Mimi muuni ngoma nagwa sina habari nikabusha huko miaka uzeni kwa mimi najua nitafika uzeni nakula hivyo hivyo. Namsubiri hapa.
Wewe Sonda.
Nini lakini Salome?
Sonda, sikiliza nikwambie. Naomba uwe na kifua.
Kifua si ndio hiki?
Ulichokiona pale naomba kibaki vile vile.
Sasa kwani umefanya nini wewe?
Naomba ili jambo usimwambie mtu yoyote, hata iwe mme wangu. Naomba usimwambie mtu yoyote, nitunzie. Naomba nitunzie. Tunzie hii siri. Naomba unifichie hii siri Sonda.
Sasa nakwambia ukweli, mimi kukaa na kitu moyoni siwezi. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Sonda, mimi nitakupa chochote nilichokuwa nacho, chochote utakachokitaka.
Wewe Salome utanipa nini wewe eh?
Kwa leo nilikuwa na kidogo. Mimi naomba nikupe chochote. Sonda, naomba unihifadhi, naomba unihifadhi Sonda. Kwa leo.
Unataka nguo?
Kwa leo. Nihifadhi Sonda.
Nihifadhi na kuomba. Tafadhali.
Salome, unajua msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Walakini okay, nitajaribu. Sawa?
Tulia, tulia. Tulia. Chukua, tulia. Wewe.
Excuse. Bashiri. Bashiri. Aya, habari ya siku bwana. Salama tu. Unitambua mimi? Mimi naitwa Sonda bwana.
Nikusaidia nini Sonda?
Mimi ndio namuuziaga mke wako nguo.
Sasa unamdai?
Mke wako si Salome yule?
Salome ndio, unamdai shilingi ngapi?
Hapana, unajua kulikuwa hivi. Salome.
Ndio.
Salome bwana. Basi baadaye bwana, nitakwambia baadaye.
Sikia nikwambie kitu Sonda, sawa eh? Sisi hatutaki utufuatilie katika mishe zetu. Unajua pale nimekuona na wewe pia umeniona.
Ni sawa.
Sasa mambo wanataka kutuletea kishenzi shenzi hatuhataki ujue.
Lakini nimefanya nini wa ndugu jameni?
Tunachotaka sisi hizi habari ulizoziona pale usimwambie mtu mwingine yoyote yule.
Lakini ujue msema ukweli ni mpenzi wa Mungu jameni. Na mimi siwezi kukaa na kitu.
Sasa hiki kitu unatakiwa ukae nacho. Njoo hapa. Sawa, unatakiwa ukae nacho, unataka ukitangaze.
Sasa mimi nitajaribu, lakini kiukweli yani siwezi.
sio ujaribu, ndio ufanye kweli. Nenda kaendelea na shughuli zako.
Unaona hivi vichwa nolo hii watu wanategea mamba vichwa
Sawa, nitajaribu.
Toka hapa.
Njoo, njoo, sikia. Nitakugeta.
Sawa.
Nitakugeta nakwambia.
Sawa basi, sawa, nimeelewa lakini nitajaribu.
Takutia pasi ya makalio usipate haja maisha.
Chana naye tuanze tu. Tutakuwa mbea mbea kama nini ba.
Ya moisia. Anamkena sija kabisa. Wala luya imefika huko yaasa.
Nangu yacha. Unige moto.
Lete nianzishe.
Bora kama mtu kama huyu amekuja na sigara yake fresh, sio tunakaa tunagongeana gongeana.
Toa babu wewe, kila mtu anunue fegi yake bwana. Nini gongeana gongeana sigara maskani bwana.
Tu vidogo tu bwana, sigara shilingi ngapi hiyo na nini lomba
Babu bwana, mnashindwa kupata 200 100 mwanangu, kila siku mnapiga hela dei ile mwanangu maskani, mnashindwa vitu vidogo kama hivi mwanangu.
Barida. Tajaa tu kwenye 18.
Ah. Hayo maneno tu. Hata kwenye fulana siku hizi watu wanaweka.
Sio poa.
Poa.
Mpange mwana Sonda au vipi? Wauni wote unajua wamemchoka ujue. Mtaa mzima watu wamemchoka. Umbea wake anaufanya, unajua fule mtoto wa kiume atakiwa awe vile.
Sikia mwanangu, ushaelewa. Mimi hayo malalamiko nimepata kwa wauni kibao, ushaelewa.
Yule kukaa na neno hawezi. Umeelewa? Sasa mimi nitampanga, nitakaa naye chini, nitaongea naye fresh. Mimi naishi naye. Umeelewa?
Unajua nini? Yule mwana tushampanga sana. Alafu design kama haelewi hivi. Kilichobaki ni kumweka mguu kati hapa. Au sio bana? Tunampanga upya. Na kama haelewi na hajawahi kutolewa jando mara pili, mimi nitakuja kumtoa jando mara pili afu namgecha, unajua namgecha kweli yani. Mwambieni sio mchongo wala nini, shamchoka. Mwambieni yule.
Afu michongo kama hizo unajua anatucholesha kinoma. Kijiji kitokea kikaliki ujue.
Nisikilize mwana. Yule kama muuni muuni kwa alipotoka, ushaelewa? Hapa town. Ushaelewa bwana? Yule mimi namudu fresh, utajua jinsi gani ya kufanya. Ushaelewa? Basi mimi niachiende. Sababu mchizi ile lawama mnapata sehemu kibao lawama kama hizo.
Oya. Sikia basi mwana.
Hawezi kukaa na jambo wewe.
Sikia babu, sawa eh? Nishaongea tushadiscuss muda mrefu au sio? Kwa sababu wakati tunakaa hapa tunazungumza zungumzia watu mimi wala simind wala nini. Kwa kama vipi bwana tuendelee na story zingine tu au sio? Maswala kwa tunazungumzia zungumzia watu si nini tunalocha kwamba. Mimi naambia ni kweli wa kushi yani ile yechu yechu mzuke ile saa au sio?
Shoga yangu, kile kigodoro cha jana hivi, kwa nini hujaja?
Eh.
Kilikuwa pambe.
Majukumu, si unajua kulinda ndoa tena jamani.
Wewe tena kulinda ndoa utakuwa wewe.
Ndio.
Kuna pitwa raha kama zote.
Saa gani tena?
Kigodoro cha jana kilikuwa pambe.
Eh?
Kwanza sijui matarumbeta yalitoka wapi, yani nakwambia, yani natamani hata sasa hivi tuende tena yani.
Umeona eh? Na kama tujua tulivyokuwa
Acha.
We.
Mbeya tena na visimu vyetu hadi video shoga tumechukua.
Yani we kwanza tulikunywa.
Wewe.
Unajua tulikunywa jana?
Acha.
Haijawahi, yani hatujawahi kunywa kama tulivyokunywa jana. Wewe tena.
Karibu.
Mambo vipi?
Yeah.
Salama.
Poa.
Salama salama kabisa.
Kabisa.
Naletea ukali leo jameni.
Tuone.
Mimi hata sijaona.
Mkono jameni.
Bana Bana hamna anayechukua bwana
Nguo zako.
Leo hamna hata pambe.
hapa. Hebu nenda tupishe bwana, tuna stori zetu.
Niunge mkono jameni. Fahari ya macho.
Hazijadamshi hata kidogo. Wewe shika bwana. Hebu shika, shika bwana.
Acheni roho mbaya, hebu niunganisheni mkono bwana. Yaani hata wewe kweli unanifanyia hivi?
Hamna hamna nzuri. Bana, siku zote mimi sina kuchangia. Yaani mimi nisipoithibitisha hapa hamna anaichukua. Wewe msukuma vipi?
Sawa.
Hebu tutolee bana, unatupotezea
Hakuna shida.
Siku nyingine bwana kuleta
muda, tuna stori zetu sisi.
Hakuna shida, najua siku hazifanani.
nzuri.
Basi kesho.
Sawa, nataka niwaulize swali jamani.
Uliza.
Hivi Salome mnamjua?
Salome yupi tena?
Salome huyu mke wa Bashiri.
Mimi namfahamu, amefanya nini?
Namjua eh?
Kafanyaje? Oka. Kafanyaje?
Arnold unamjua Arnold?
Rudi tena.
Vipi tena?
Arnold. Na mbona Samatta? Mbona Samatta anapiga mpira hivi anafunga goli.
Nipishe mie.
Hivi huyu ni mzima. Wewe
Samatta tena.
Samatta naye mambo ameingiaje?
Mbona Samatta anapiga kwa hivi alafu anapiga shuti.
Bana Mi Yanga damu mama.
Basi nitakumaliza baadaye.
Haina shida.
Sawa eh?
Haina shida, haina shida.
Basi hamna shida.
Haina shida.
Kaje.
Aya. Aya. Ah.
Oya Sonda. Oya mzee baba.
Sema.
Sikiliza basi mwanangu. Bwana mpasi bango mwanangu, umeme unaisha ndani.
Aya.
No, mimi hata 2000 basi mwanangu, mimi umeisha ndani.
Bogo umeme wa 2000 sinunui kwa sababu nimeshanunua toka mwezi wa jana mpaka hivi sasa hivi ilikuwa zamu ya kwako hii.
Najua mwanangu, sema leo mimi siemi, ushaelewa? Wewe toa 2000 mimi nakurudishia 2000 yako nikirudi.
Lakini wewe kila siku uhemi, lini utakuja uheme?
Sasa mwanangu 2000 tu mwanangu ndo unatoa macho hivyo?
Sina sasa, sina. Ni zamu yako wewe.
Mimi nikiwa fresh narekebisha tu, mbona vitu vidogo hivyo?
Unajua unanishangaza, watu wasio hema wameshafukiwa tayari. Wewe una hema. Sema umvivu wa kufanya kazi.
Umeme unanunua ununui?
Toka tupange hapa nalipa mimi umeme tu. Hata siku moja wewe kila siku kesho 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 kesho. Mimi nakuangalia tu ndugu yangu. Kila siku nakuangalia tu. Sina hela.
Oh, je, sikiliza mshikaji. Kwanza hata hivyo kwa masela yangu unanizalilisha kishenzi. Wewe hujui tu.
Nani?
Masela wanakumind kinoma yani. Yaani wanakustai kwa sababu yangu mimi. Nakwambia sasa.
Kwa kweli yani sasa wewe unanifurahisha sana unajua. Tumetoka katika masuala ya umeme tena kwa masela tunakuja.
Ndio kwa hivyo hauna wanakumind kutoka nini ujue? Wanakustai kwa sababu yangu mimi. Umenielewa? Alafu mimi nakwambia vitu vidogo vidogo 2000 tu kuclear kuhusu swala la umeme una mind vitu vidogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo umeamua sasa unitishe kwa masela. Unafikiri mimi nawaogopa wale?
Kwani mimi nakutisha?
Sasa si ndio maana yake?
Nakwambia ukweli, wauni wanakumind. Sio kama nakutisha.
Sasa nikwambie sasa kwa taarifa yako. Huu mtaa huu nina asili kibao. Nikisema nizimwage tu basi mtaa mzima huu unanuka mavi. Hata we mwenyewe utanuka mavi.
Sasa umeme unanunua ununui?
Umeme sinunui mimi. Toka tupange hapa. Hata siku moja useme kwamba haya nunua basi, hakuna. Nanunua vitumbua vyangu nakula. Hata zile shuka za kulalia tu zile ufui unachagua za kwako tu. Mimi ndio kila siku nifue. Sasa wewe unanifanya mimi mkeo.
Ube mdwanzi mshikaji wangu.
Wacha niwe mdwanzi.
Unajua hapa town unaishi juu kwa sababu yangu mimi ujue. Mimi nakwambia kweli Sonda, watu hawakumind. Nakwambia sasa, wauni hawakumind.
Wewe usinitishe, nakwambia kabisa usinitishe.
Mimi sikutishi, mimi nakwambia kweli Sonda, mimi nakwambia.
Mimi ni msema ukweli, mpenzi wa Mungu, na nitaendelea hivyo. Usinitishe kwa masela, mimi namuogopa Mungu tu basi.
Namuogopa Mungu. Sasa ngoja masela kutia mapanga afu ndo utajua unamuogopa Mungu au unaogopa masela.
Mapanga kitu gani? Hata wakija na bunduki hapa ngumi tu. Unakuja na panga naruka juu, alafu nakukita na miguu kwa mabegani ti. Au nikurukie kidogo uone.
Okay boss, lazima 2000 apenda kurudishia basi.
Na sina hiyo hela, sina hiyo hela.
Ah? Wewe mbona mind vitu vidogo vidogo mshikaji wangu wewe?
Mimi si mahindi vitu vidogo. Wewe ndio na mahindi vitu vidogo.
Basi nikaushie.
Vitumbua vyangu nakulaga.
Basi achana na mimi nikaushie.
Achana na mimi, toka hapa. Napaka mafuta mtoto mzuri kabisa unapendeza. Kumbe nakutunza mwenyewe. Sasa umesikia nakununulia chips leo. Chinga chinga tu makali nazunguluka zunguluka huko. Nanunua mahindi yangu na unga na saga na kwenda nakula tu ugali pole.
Sasa hizi salama baridi. Asante.
Naona nyanya za leo hizi. Okay. Asante. Ndio shilingi ngapi hizi?
Fungu 300 hizi huku 200 200.
Okay. Hivi hauna zile bilinganya bilinganya, nyanya chungu?
Bilinganya zimeniishia na hizi hapa nini? Bamia, kuna hivi vingine vingine karoti, hoho.
Ah, basi sasa sikia. Niwekee hizi fungu mbili. Juu hapo nikienda kupika soto jio langu hilo. Itakuwa ni hatari. Na hoho, karoti, ya
Karoti, kitunguu,
Ya. Okay. Sahau bure. Nisisahau limao.
Kitunguu, bamia.
Ya, kitunguu, bamia. Umenikumbusha, nimekumbuka mlenda. Ise hatari.
Hatari hatari. Mboga, karoti.
Bado Yes.
Nikuwekea.
Ehe. Na limao. Si unajua kazi ya limao tena. Sio itakuwa ni shilingi ngapi hapo?
Hapo itakuwa 2000.
Ah, 2000.
Yes.
Okay. Haya, hii hapa.
Asante.
Haya, nashukuru.
Haya, karibu tena.
Haya, siku nyingine tena. Haya. Asante.
Sonda. Bwana Yesu. Unaosha lori muda wote unaoga rafiki yangu?
Bugo, natoka sasa hivi Bugo.
Unaosha lori mwanangu muda wote unaoga wewe tu.
Jamani, kukaa huku chooni ni starehe kidogo, natoka.
Sasa kwani usije kuogea huku bafuni?
Bugo, lazima nikoge chooni kusudi nijisaidie alafu nikoge.
Sasa Sonda kwa usijisaidia njoo basi uoge huku basi utogaje nani chooni bwana mshikaji wangu watu tujisaidie tuondoke bwana.
Sawa, natoka bwana, natoka sasa hivi tu.
Sasa mshikaji wangu unaweka foleni kwa rafiki yangu. Mshikaji wangu unajua una matatizo wewe.
Sina utatizo, natoka sasa hivi tu.
Ah, hiyo miausho sasa mshikaji wangu bwana.
Makubu sana bwana.
Na ukiongea unaonekana kama tunakuonea mshikaji wangu. Sonda, omba chamba kijinga bwana.
Bugo, subiri bwana, natoka sasa hivi.
Ah. Wewe utakuwa ukaogea chooni mshikaji wangu. Kila siku unaambiwa maneno hayo, kila siku unaambiwa wewe tu. Kwani ubadiliki?
Badilike nini sasa?
Ah.
Nibadilike mara ngapi kwanza? Mpaka sasa nina ndevu kwa sababu nimezaliwa sina ndevu.
Sonda, nisikilize basi mshikaji wangu. Hem, toka basi njoo kaoge bafuni huku mimi nijisaidie basi nataka kuondoka bwana.
Walakini Bugo, usiki kwa nini walakini natoka sasa hivi bwana.
Wewe mshikaji wangu je mkorofi mshikaji wangu wewe.
Hakuna, natoka sasa hivi.
Ah, Sonda.
Bwana utajijua mwenyewe bwana, sawa? Wewe mbona ukiingia huko sikukeli?
Sasa Sonda zako ndo tunaogeaga chooni toka lini? Jamaa huyu, jamaa huyu.
Ah. Inguo. Ndio. Sasa nataka nipunguzie huku chini. Halafu ibane kidogo iwe nani mondo. Unajua mondo?
Sasa vipimo wewe size gani ndugu yangu?
Mimi nitajua wapi? Salome.
Sonda.
Kaka mzuri. Ah, jamani afadhali nilivyokuona. Kwanza kabla ya yote. Kwanza kamata kama nilivyo, kama ulivyonipa mara ya kwanza, shika kwanza.
Subiri kwanza.
Nini sasa nisubiri? Shika kwanza. Tumemalizana hapo sasa. Kabisa, tumemalizana hapo tena. Hakuna mjadala. Tumemalizana hapo. Siwezi kugombana na Mungu wangu mimi.
Njoo nikwambie, njoo nikwambie. Njoo.
Una nini tena?
Wewe njoo nikwambie. Ina maana wewe umeshindwa kunifichia siri?
Hapana Salome, hapana. Wakati pale mnapohusiana na bwana wako, inawezekana kwenye jitu limekuona pale likawa sasa likaenda kutangaza huko likaonekana Sonda ndio limesema.
Mimi nimekuona wewe. Wewe na mimi ndo tumeonana. Nani mwingine tena?
Wewe unajuaje kama mimi ndio niliokuona peke yangu? Acha utoto wewe.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanaume.
Ni sawa.
Unatakiwa uwe na kifua.
Ni sawa, ninacho si ndio hiki. Salome bwana.
Sikia Sonda. Wewe niambie, mimi nikupe kitu gani? Mimi niko tayari kuongezea kitu chochote.
Hapana Salome, hapana Salome, sitaki kitu chochote. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Nakwambia sasa. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kama nilivyokuambia, kama kuna mtu ameona pale, amekwenda kutangaza ukaniona mimi, ni dhambi. Na mimi siwezi kukaa na kitu kabisa yani. Nakwambia msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Mimi nina ndoa kumbuka.
Sawa, kama ungelijua hilo ungeenda kukaa uchochoroni pale. Au usinishughulishe na mambo yako hayo. Chukua hela yako hiyo, sitaki deni na mtu. Sawa? Salome, la kwako hilo. Hangaika nalo sasa. Barafundi.
Ba.
Sasa tuendelee basi. Tumenielewa?
Hapa nimekuelewa.
Unabana alafu unaweka moto kabisa yani.
Ah,
Sasa na hizi siti kanyaje kwa sababu
sasa hapa kila nguo shilingi moja moja. Kwa sababu wewe nakufahamu.
Fundi punguza wana hiyo moja moja wapi? Nataka unipunguzie hizi zote hizi. Hello. Bugo.
Yeah.
Uko wapi?
Nipo hapa na kusikia hapo.
Wewe mbona unapenda kuzurura zurura lakini?
Unasemaje?
Haya, vile vitumbua vyangu umepeleka wapi?
Mimi sijui habari za vitumbua bwana.
Wewe, niliviweka pale kwenye bakuli.
Sasa mimi nitajuaje mshikaji wangu?
Bugo, acha uroho bwana.
Ulikuwa unasemaje?
Sawa, hebu tuachane na hayo basi.
Aha.
Sasa waambie wale masela wako wale.
Kuhusu nini?
Sasa naliamsha dude.
Sasa mbona nifafanuli kuhusu nini?
Kabisa naliamsha dude. Watu wameshachoka bwana.
Wamechoka nini sasa?
Kila mtu analalamika kwamba wanaibiwa.
Sasa ila kuhusu nini?
Sasa na wewe wafuate fuate hao. Utakuja ufungwe.
Kwa mshikaji wangu sizingue wauni bwana.
Wale watu ni wezi.
Basi wewe fanya unavyotaka sasa.
Hawa ni wezi wewe, nakwambia ukweli, hawa ni wezi. Nikisema kwamba nianze kuwafuatilia mimi, nitakuja kuwatia mateke hao.
Awa, mimi napiga kama shoki shugi.
Wewe liamshe tu.
Basi waambie hivyo.
Nilishindwa kukwambia kwa sababu nakujua. Kama unakumbuka, siku ile tulikuwa tumekaa wawili, ukawa unanikisi. Akapita kijana mmoja. Nilipomwona tu nilimfuata na kumbembeleza asimueleze mtu yoyote jambo hili. Akawa amenielewa, lakini nilimpatia shilingi 20,000. Lakini cha ajabu leo kanifuata, kanirudishia ile pesa 20,000 na kusema kwamba hawezi kuvumilia kukaa na hili jambo, ni lazima atamwambia mtu yoyote. Lakini hofu yangu kubwa sana, likimfikia mme wangu itakuwaje?
Nani huyo?
Anaitwa Sonda, ni muuza nguo.
Poa, niachie mimi.
Kweli bebi, maana mimi nakujua utaanza kugombana na watu, mwisho mme wangu afahamu jambo hili. Mimi sitaki kabisa.
Nimekwambia niachie mimi. Wasasi wako kwa wapi?
Sawa bebi.
Kwa wakati huo ndo ushoga. Lakini ushoga wetu ni wa kinafiki. Sasa wewe ndo nimekuita wewe, yani wewe ndo mkuu wa hiki kikao, umesikia?
Nimefanya nini tena?
Msichana acha unafiki. Wewe kununuliwa simu mimi kwangu wewe inakuuma.
Fanyaje tena?
Inakuuma nini kwanza? Nakuuliza simu yangu imekuuma, umemfuata bwana wangu umeenda kumwambia eti oh getu sijui ana mabwana kibao, sijui nini na nini, wewe inakuhusu nini? Na ndo kwanza ninawapanga kama wote. Yaani hiyo booklet haijajaa. Sema jingine, ulikuwa unamtaka wewe bwana?
Huyo bwana wako nilimuita au nilimtuma aje kwangu aje kuniuliza bwana?
Hata kama ni kweli bwana unaenda kumwambia ili iweje? Ili iweje tunakaa wote tunapiga story, unakaa kwangu unakula na kubadilisha nguo. Sasa hivi eti oh nilimuita, wewe ndo kelele. Shemeji, mambo uko wapi? Sijui nini na nini. Zile bia zilikukaa sana ndo paka ukaanza kulopoka lopo.
Yeah.
Sasa huyu ndio tunakaa naye lakini ndio hivyo.
Na usiniingilie.
Acha umbea msichana.
Jamani, warembo, warembo, warembo.
Ujue kwamba tunakusaidia mangapi wewe. Nywele zenyewe umesuka hizo, nimekupeleka saluni.
Bibi tafadhali Hey.
Asingekuwa bwana wangu ungesuka wewe. Bwana nini bwana nini kitu gani?
Una vipi tena?
Wewe vipi? Ishi?
Sasa nini?
Tupishe bwana.
Sasa vipi mzozo huu jameni?
Alokuambia kuna mzozo na?
Au kuhusu wewe unataka nini kwani? Shida yako ni?
Sasa nataka nijue nini tatizo?
Ela kuhusu nini tupishe huko bwana vipi?
Sasa ya kwenu yanawashinda.
Alokuambia ametushinda na?
Wenyewe kwa wenyewe mnashindwa kweli kufichiana kweli hivi. Je, ningewapa ubuyu?
Sutupe sana wewe
Ubuyu gani huo sasa?
Ubuyu gani tena? Simlikata nyinyi.
Basi situambie na wewe.
Tuupe basi.
Vifua mnavyo?
Ah, babu we vifua si hivi.
Vifua tunavyo. Yaani tena mimi kama chuo.
Hayo manyonyo nataka vifua kwamba mnaweza kuficha siri.
Basi niambie mimi peke yangu. Yaani mimi najua kutunza siri kuliko hata wote.
Wewe akwambia peke yako vipi?
Basi juzi nikamkuta Salome uchochoroni.
We.
Hey.
Uchochoroni?
Kabisa, yani live kabisa bila chenga. Nimemkuta na yule nani Sopa yule. Hey.
Kafanya nini tena?
Sopa tena?
Sopa yule kibaka yule mvuta bangi yule.
Jamani.
Nikalikuta limebambanishwa namna hii. Nikaanza kubusiwa.
Kubwa.
Yaani kabisa hivi.
Jamani, jamani.
Sasa sina kuonesha naye jinsi ilivyo.
Una uhakika kambusu? Unajua mke wa mtu yule wewe.
Kabisa, yani kwa macho yangu haya mimi siwezi kusema uongo, mimi msema kweli.
Wewe utafungwa wewe mke wa mtu yule. Una uhakika?
Nakwambia kabisa, yani ni ukweli.
Basi tu
Sasa ongopagi kitu. Basi
Wewe na ulikuwa wapi? Maana wewe naye.
Lakini jamani, hamnijui mimi kwamba biashara yangu natembea tembea. Ha? Sasa pale jinsi nilivyomuona vile, basi macho kwa macho hivi na Salome. Basi mtoto akaanza kutetemeka. Kinga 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 kinga. Jasho linamtoka.
Jamani.
Hey. Acha bwana. Ikanikimbilia likaja likanipa na hela. Kusudi nisije nikasema, hey.
We, kwa hiyo
Basi kaniambia kaka nakuomba usiseme, chukua hii 20,000 usiseme. Nikamwambia wewe Salome wewe. Mimi namuogopa Mungu. Nakuomba, nakuomba. Nikasema sawa, lete. Nikachukua ile 20 ile. Lakini nikiusema ukweli sikulala. Haki ya Mungu sikulala kabisa yani, siku mbili.
Ai jamani.
Nawaza sasa pale nimeshawaona jinsi wanavyofanya. Sasa mimi nisiseme kweli kwa sababu ya 20,000 yake hii, na mimi namuogopa Mungu. Umeona? Nikasema hii hela nikaichimbie chini ya shimo ili mti wote mti uje useme. Umeona? Sasa nikasema hapana, wacha tu nimrudishie. Nikamrudishia kwa sababu mambo mengine haya bwana siwezi kuweka kichwani.
Jamani, umbea pambe. Yaani mtu unapewa 20,000 unaikataa ili ukae na kitu moyoni.
Pambe hatari.
Kaamua kuiacha.
Unajua tena, tunajua tena.
Hata mimi siwezi mwenzangu.
Asante basi, pambe tu.
Basi ndio hivyo. Sasa achana na hiyo sasa. Nikalikuta na hilo sopa lenyewe sasa na wenzake. Wanamkaba mdada.
Tena.
Kampola mkoba, kampola na simu.
Simu yangu toba.
Nasikia wewe. Ona kisimu, na kisimu. Jiangalie. Shasikia.
Mimi nimeshiwa mpaka pozi.
Basi nikaangalia jicho hivi nikasema, hili lisopa kweli hili jamani litaingia peponi hili.
Uwe makini.
Lile lisopa kuniona tu likamwachia yule dada mbio na mimi nikakimbia.
Simu yangu.
Uwe makini.
Yakakimbia, yalikuwa mengi. Hey.
Yaani, umefanya vizuri kutuambia.
Tena umwambie kabisa ajiangalie kuna lisopa na wenzake.
Nishamwambia hivi.
Mwenzangu, simu yangu. Lakini inakuwaje wanafanya hivyo?
So tofauti.
Sopa lile linavuta bangi lile toto lile.
Sopa huyu. Haya, tunashukuru mwaya. Kesho tutakuungisha basi uchague naye viwalo vizuri.
Uniungishe leo.
Hamna bana, leo hatuna hela.
Tena nina vifua. Haya kwa elimu.
Usijali. Haya. Asante mwaya. Mimi nitakupa kesho vupo wa soda. Yaani ukipita tena vipi?
Hamna shida.
Ila wai. Jamani. Nyie. Mbona yule dada mpole? Sasa na yule soba vipi? Mkoba tena?
Mbugo mwanangu, habari zilizosambaa mtaani kote. Yaani washikaji wote kwanza washakukataa yani. Yaani mwanangu wale siji na kosi kempo kule bondeni wamekukataa, la kuchumpa kempo wamekukataa, kashfa wamekukataa. Achana na ule mwana hana faida. Kwa nini boya yule kolo unamng'ang'ania yule mwanangu?
Yule mimi mwanangu naishi naye kama ndugu yangu, ushaelewa?
Wewe una ndugu naye yule bwana, yule msukuma sijui wa Mwanza nzio analima, uko una ndugu naye gani? Wewe sasa hivi hauna faida, afu wewe una rasilimali watu. Watu wao wanakukataa sasa hivi.
Nisikilize Whisky au vipi? Yule mimi mwanangu, sema nikae naye chini niongee naye nijue jinsi gani ya kufanya. Lakini sio unavyoniambia hivyo sasa. Wewe unajua mimi na maslahi naye gani yule mchizi?
Huko wewe unachelewa ukae naye chini wapi mwanangu? Unafugaje mbwa sowinda?
Wewe unajua mimi naishi naye vipi yule mwanangu?
Wewe mchizi wa hapana bwana, wewe una ndugu naye gani yule? Yule si mgindo, wewe si mgindo, yule si msukuma huko wapi wa Mwanza huko. Achana naye mwanangu. Labda nikueleze kitu.
Unajua nisikilize Whisky. Yaani hizo lawama mimi napata kila sehemu. Ukienda kwa mademu anakulaumu hivyo hivyo, ukienda kwa washikaji, yaani lawama ni hizo tu. Ushaelewa?
Na ndo
Sasa cha msingi mimi nikae naye chini niongee naye nijue jinsi gani ya kufanya mwanangu, nimrekebishe. Lakini ukiniambia nimfukuze inakuwa miausho, sisi tunasaidiana kwa mengi na yule mchizi.
una maslahi naye gani? Au mwanangu ndio kama watu wanavyosemaga ndege wa rangi moja huruka pamoja. Kwa hiyo inaonekana wewe labda una tabia za umbea kama ulisema unatuficha.
Usimchukulie hivyo bwana, usimfanishe na boya yule.
Ah, inawezekana.
Umesikia?
Naombeni mnisamee ndugu zangu, kwani nimekosa nini wa ndugu?
Unacholesha kwa wauni, ushaelewa?
Naombeni mnisamee, mimi sirudii tena. Wa ndugu jameni.
Wauni wote wana mimi snitch kwa ajili yako. Alafu mimi nakulea, alafu mimi nakufuga fuga.
Jameni.
Tulia.
Haya jameni, mnisamee na mimi binadamu vile vile jameni.
Simama juu tuondoke. Tuondoke. So boya kaishe na hii. Yes mbea. Hii sasa zaka tena alishie. Tolesha sana wale vijana. Na hii ndo dawa za watu wa Mbeya naona. Sasa na sto didi yo.
Yaani Bugo kweli mimi wa kunifanyia hivi kweli? Bugo huyu. Bugo huyu wa kunifanyia mimi hivi jameni. Ah, Bugo. Sawa, lakini sawa tu. Ah. Oh, nakushukuru sana kwa kuniokoa. Kwa kweli wale watu walitaka kuniumiza tu. Na kwa ukweli kabisa yani mimi sijabakwa. Kiukweli kabisa hawakunibaka, walitaka tu kunichafua jina langu. Sasa sijui huko nyumbani sijui jameni, wakijua sijui itakuwaje jameni.
Sikiliza, ule ulikuwa ni mpango. Mimi sio mwongeaji sana, na mwenyewe unajua, lakini nimekuita hapa kwa niaba ya wazee wa mtaa mzima. Kuna rafiki yako, sijui ndugu yako, sijui nani wako, unaishi naye pale kwako,
Nani Sonda?
Atusonda, sijui ndio wewe nadhani. Amekuwa tabia ambayo inawakwaza watu wengi hapa mtaani. Ndio maana hana rafiki wa kiume hata mmoja. Rafiki zake wote wanawake na watoto watoto.
Sasa
Lakini pia nao wamefikia hatua wamemchoka kutokana na tabia yake. Tabia yake sio mbaya, lakini aina ya tabia yake anavyoichukulia yeye na kuikuza na kuifanya kama ni big deal. Kwa yeye anasema ukweli, it's okay. Lakini point ni nini? Kuwa yeye kama kweli ni msema kweli, afanye vile vitu ambavyo vinamuhusu. Vitu ambavyo vimuhusu, ana haja gani kuviongelea? Kwa mfano sasa hivi ameshagombanisha ndoa za watu kibao, ashagombanisha wasichana wamepigana huko, ashaongea vitu kibao. Sasa unadhani nani atakuja kumpenda? Sasa kuna mtaa wetu na wazee wa mtaa, hizi tabia hazikuwepo. Tusingefahamu Sonda bila wewe.
Duma, mimi nimekuelewa mwanangu, ushaelewa. Yule mimi naishi naye ni rafiki yangu, nimempokea kwa sasa ni kama ndugu yangu. Ina maana yule pale kila kitu ananisikiliza mimi. Mimi nitaongea naye itakavyokuwa, kwa sababu hizo lawama hazijaanza kwako.
Acha nikwambie, yeye Sonda anasema kweli, it's fine. Lakini sema kweli kwa mambo yanayokuhusu, yasiyokuhusu achana nayo.
Mimi sina imani Sonda ametoka kijijini kuja mjini kwa ajili ya kufuatia mambo ya watu. Kama anavyosema ni msema kweli, it's okay. Anasema kuna wauni huko akaba watu, so unafanya nini? So unavyosema habari zao na mambo yao hadharani kwa watu, watakudhuru tu. Kuna serikali, serikali yetu ni serikali sikivu na jeshi la polisi ni jeshi lililotukuka. Peleka habari zako bwana, kuna moja mbili tatu mtaani kinaendelea. Watu wana uwezo wa kuhifadhi wewe, wakafanya kazi yao vizuri na watu wakakamatwa. Lakini kuliko kusema habari za watu mtaani, nini mambo ya watu, unajijengea uadui. Maana wakana tu mbea mbea mbea. Bogo, naomba nikwambie kitu kimoja. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Huyu Sonda lazima afanyiwe kitu na yaumie kama watu wanavyoumia mtaani.
Sasa Duma, huoni kama kitu chochote kibaya kimtokea Sonda lazima mimi nitahusishwa?
Nisikilize tena, kuna hicho kitu kibaya tunachomfanyia na wewe lazima uhusike. Yule lazima aonekane amebakwa na mtaa mzima. Sawa, naomba muandae watoto wa mademu wa mtaani wote, yani washangilie babako, hata kama anakataa watu wajue tumebakwa, watu wajue tumebakwa. Yale machungu na udhalilishaji atakaopata na kuumia, ndio atajua kuwa wenzake wanaumia kiasi gani yanofanya tabia yake ya umbea.
Unajua Duma, Sonda mimi ni mshikaji wangu, naishi naye kama ndugu bwana. Ushaelewa? Mimi ndio nilompokea. Jambo lote bali kimtokea, mtu wa kwanza kuhusishwa ni mimi.
Matukio anafanya yule pale ni Sonda, na unadhani na wewe hauhusishwi? Na wewe unahusishwa kwenye matukio hayo.
Hata kama nahusishwa, nisikize basi Duma.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ngoja basi, ngoja nimalize. Hilo swala ambalo unalozungumza wewe kwa sasa hivi watu wanakuja wananiambia, watu kama wewe wananiambia bwana kuna moja mbili. Lakini kisha kuja swala hilo kubakana na nini, hii itakuwa biashara kuoneshana vidole mitaani sasa Duma.
Bugo, nisikilize vizuri. Bugo, huyu habakwi. Sikiliza, yule afanyiwi chochote cha ukweli. Abakwi, ila atengenezewa mazingira kuwa amebakwa. Na kitu kama kile kitampa shock. Na vile raia watoto wakimzomea, wamama wakimzomea mtaani, atachanganyikiwa tu na atasikia maumivu kama wengine wanavyosikia maumivu anapokuwa anafanya mambo ya kiumbea. So sina muda wa kupoteza Bugo. Naomba hii kazi ifanyike kwa gharama yoyote ili kumwadabisha tu mtu kama huyu asituharibie mtaa wetu. Kwa sababu ule biashara ya umbea atakuja kuadapti vizazi vyetu vya mtaa huu. Mtaa toka unaojua haujawahi kuwa na mtu kama yule umbea umbea. Sawa, nauza nguo, inafikia hatua hatuoni kila siku ana nguo zile zile tu, nguo zile zile. Yeye kaza kana nake umbea, kana nake mpaka lini? So this case is closed. Tumemaliza kwa hilo.
Okay, mimi nimekusoma.
Tumemaliza, nadhani shughuli ufanye.
Hata we bro kweli uko pamoja na wale watu kweli?
Sikiza, mimi siko pamoja nao. Ila wazee wa mtaa na watu wa mtaa wote walichoshwa na tabia yako.
Walakini nimefanya tabia gani mimi wakati mimi nasemaga ukweli?
Nisikize vizuri. Wewe ushazalisha watu wengi sana.
Sawa.
Watu machungu waliyopata na umeyapata leo. Umeshagombanisha ndoa za watu kibao. Umeshafanya huku mtaani watu wote wamegombana waelewani. Kama kweli wewe Sonda ni mtu mwema na msema kweli kama unavyojiita. Umesikia mtu kabakwa, umesikia mtu kakabwa, chukua taarifa zipeleke polisi, na polisi hawatosema kama wewe ndio umesema. Watafuata utaratibu, sheria itafuta mkondo wake. Una haja gani watu wamekabwa, watu wamesema maneno gani, unaweza kutangaza mtaani, unajenga chuki na wananchi, watu hawakupendi mtaani. Sasa tukio hili limeandaliwa na watu wa mtaa huu wote.
Ila sasa mimi sura yangu nitaiweka wapi mpaka sasa? Kwa sababu tayari watu wanajua nimebakwa.
Sonda, wacha nikwambie, kwenye maisha mimi naamini kabisa umetoka kijijini kwenu kuja mjini kuja kutafuta maisha. Haujakuja kuja kufanya umbea wala kufanya unafiki wala kugombanisha watu.
Hapana, walakini unasikia Mungu amesema kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Nisikize nikwambie.
Sawa.
Pointi ni hivi, kama kuna watu wanafanya uovu, peleka taarifa polisi, wachukuliwe hatua. Lakini una sababu kutangaza bei za watu. Hasa kwa mfano umeshagombanisha ndoa za watu karibuni 6 7. Hivi nadhani kwa Mungu ana baraka. Ndio maana endelee kila siku tu waoshe vinguo vyako viwili vitatu hivyo hivyo kila siku. Kwa sababu hivi hauna bless za watu.
Watu wote mtaa mzima wamekuchukia.
Ni kweli.
Sasa ule ulikuwa mpango ili kunyosha watu kama nyinyi. Kwa watu kama nyinyi tabia zenu kama hizo, hii ndio dawa yenu.
Ah, jameni.
Sawa? Kuwa makini. Yeah. Sogea hapo sasa kubutua.
Sasa bro. No. Bro.
Hey. Usinizoee, sawa? Fanya mitikasi yako.
Lakini nilikuwa nataka nikushukuru tu mzee.
Shukuru baba yako.
Sikia basi. Ah, ndugu jameni.